Ukiambiwa mapenzi yana nguvu, yani convincing power of love, kwa upande wa Harmonize ameweza kufanikiwa kwa 100%, yani imefikia hatua mpaka kuweza kumnunulia mkoba wenye thamani ya milioni 10. Na niweze kukufahamisha tu na nikujuze kuhusu ubuyu ambao umeweza kutokea kwa upande wa dada yetu Hamisa Mobetto na Harmonize, na kuhusu swala zima la huo mkoba ambao umeweza kutoka Dubai ukiweza kuagizwa, lakini thamani yake unaambiwa ni zaidi ya shilingi milioni 10. Na huko kupitia Insta story dada yetu Hamisa Mobetto ikiwa ni moja pia ya furaha kuweza kupokea zawadi nono kwa Harmonize, na iweze kujulikana mpaka muda huu bado haijafahamika kwamba yani Hamisa Mobetto kwamba je, ni kweli kabisa kwamba wapo katika mahusiano serious kabisa na ameweza kumkubalia Harmonize au tu ni propaganda za hapa na pale za kutafuta kiki mitandaoni, lakini iweze kujulikana bado hakuna moja ya mwendelezo ambao unazidi kuonekana katika mitandao kati ya Kelvin pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu tunafahamu kabisa ni moja ya serious couple ambayo inajulikana inafahamika, lakini bado haijafahamika kuhusu mwendelezo wako kwamba upoje au wameishia wapi. Lakini mpaka muda huu tunazidi kuona kabisa kwamba Harmonize amekuwa moja ya kijana ambaye anapata nguvu sana, lakini pia na ushawishi mkubwa sana kuweza kutaka kuishi kama dream lady kwa upande wa Harmonize ambaye katika maisha yake sasa hivi yani huwezi kupoteza fikra au ndoto zake katika moja ya mwanamke ambaye akimuhitaji basi ni lazima aweze kufanikisha. Basi bila shaka ni dada yetu Hamisa Mobetto, yani tukubali tukatae, lakini kwa hili naweza nikasema kwamba yani mapenzi yana nguvu kwa asilimia kubwa sana, na kwa upande wa kaka yetu Bwana Rajabu ameweza kufanikisha kwa 100% kwamba yani ndoto yake ni lazima iweze kutimia, kama alivyoweza kuweka wazi kabisa kwamba yani yuko tayari kuweza kumpambania Hamisa Mobetto ili mradi tu aweze kufanikisha furaha yake, lakini pia kama kutakuwa na uwezekano basi aweze kuingia naye katika swala zima la ndoa.